Global Exclusive.
Niko na Saleh Ali Jembe na kuelekea kufungwa kwa dirisha la usajili, nikimaanisha leo usiku tutazungumzia mambo mbalimbali ya usajili yaliyo trend katika page mbalimbali ama chat mbalimbali za mitandao hapa nchini. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofa. Hii ni Global TV, karibu. Saleh Ali Jembe, kwanza umekuwa mtu wa kwanza kuaminiwa kuhusiana na habari za Cesar Lobi Manzoki. Kwa nini?
Sasa nilipata labda bahati ya kuonana naye namna hiyo, lakini nilikuwa mtu wa kwanza kupost kwamba anakwenda China. Labda inategemea, ndio maana imechangia watu labda kuniamini au kujua kile ambacho kinaendelea. Lakini nimekuwa ni watu wameniamini kwenye habari nyingi tu.
Yaani kwa nini hiyo Manzoki? Hata wakati mwingine watu wakipost kupitia page zao wanaambiwa mbona hujamuuliza Saleh? Kwa nini yani watu wengi hadi mashabiki sasa wanaona kwamba wewe ndio chanzo kizuri ama chenye ukweli na uhakika cha habari kuhusiana na usajili wa mchezaji huyo raia wa Afrika ya Kati?
By the way, mimi sio source sahihi, lakini kwa sababu nilipata bahati ya kuongea naye na nilipata bahati ya kufuatilia story zake, labda ndio maana ikatokea watu wakawa wanaamini namna hiyo. Lakini nafikiri swala la Manzoki limeisha sasa. Vipers wamemzuia, mwisho amekwenda China. Mkataba wake ni wa miezi 4. Kwa taarifa mimi nilizonazo, matarajio labda akimaliza tarudi Simba, kwa sababu yeye alichokisema akija Tanzania hawezi kucheza Yanga. Hayo ni maneno yake yeye. Sasa tunasubiri siku akija tutaona itakavyokuwa, kama atacheza Simba kweli au atakwenda Yanga. Lakini yeye mwenyewe pia alikiri kwamba Yanga walimtafuta uongozi wa klabu yake. Kwa hiyo yote yanawezekana. Kwa acha tusubiri, kwa sababu kwenye usajili kama mimi nimeshawaambia watu mara nyingi, usajili unaweza ukasikia hiki kinatokea hivi kikawa kitu kingine, kwa sababu ndani ya usajili kuna makubaliano. Hawa wanatoa ofa, hawa wanaongeza ofa nyingine. Tuliona kwa Aziz Ki pia imekwenda ikawa imekuwa tofauti. Tumeona kwa wachezaji wengi imekuwa ikitokea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwenye usajili.
Okay. Kwa nini unadhani Vipers hawakumuuza kwa Simba Sport na wamempeleka kule Dalian ya China?
Unajua Vipers inawezekana walichokitaka wamekipata. Mkataba ulikuwa miezi 3, walitaka nafikiri niliambiwa dola 300,000. Lakini leo wamekwenda wamepata dola 200,000. Kwa mkataba wa miezi 2 dola 200,000 ni nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana wakawa wamefanikiwa, lakini kwa Simba na wao, kwa sababu wao wamekuwa na mchezaji kwa ukaribu, manake huenda wakampata baadaye. Kwa hiyo Vipers inaonekana walitaka fedha nyingi kwa mkataba wa muda mfupi. Kwa nchi kama China, kwa sababu wao wana fedha nyingi, kutoa dola 200,000 ni kiasi kidogo sana, na hicho ndio nimeambiwa wamekipata kutoka kwa Dalian ya China. Kwa hiyo fedha nafikiri ndio ilisababisha mambo yote haya.
Okay. Unaona ni mkataba wa miezi mitatu au miezi minne ambao kama ambavyo umesema, lakini pia kuna taarifa mimi ninazo kwamba ni miaka mitatu. Hao ni Vipers wanasema kwamba miaka mitatu, huku nyinyi mkisema ni miezi mitatu. Taarifa zipi zina ukweli? Miezi minne, miezi mitatu?
Kwanza Dalian hawasaini mkataba na ile klabu ya nini? Ya Dalian, si ndio? Mchezaji ndio anasaini mkataba huo. Na mchezaji kama kasaini mkataba huo akawa yeye amesema, tunapaswa kumwamini mchezaji. Sasa kama atakuwa hasemi sawa sawa, unajua dunia hii inazunguka, kikubwa kuomba uzima tu. Baada ya miezi 4 tutajua mchezaji alituambia ukweli au alisema si sahihi. Alafu nini kitakachoendelea tutajua kule mbeleni. Lakini unapozungumzia swala la mkataba, mchezaji kama kanunuliwa, maana kanunuliwa na klabu, si ndio? Kanunuliwa na klabu ile. Kwa hiyo anayejua mkataba, urefu wa mkataba ni mchezaji na klabu mpya. Klabu ya zamani yayo yeye inachofanya inalipiwa signing fee, baada ya pale inachukua time yake.
Ukiachana na swala hilo la Lobi Manzoki, kuna training kwamba nani bora kati ya namba, yaani wanatafuta namba 10 bora hapa nchini hivi sasa, na wana wachambuzi, mashabiki na watu wengine, na wanamweka Chama Clatous Mwamba Lusaka, lakini pia wanamweka Aziz Stefani Ki.
Nani anatafuta?
Wewe kwako yupi namba 10 bora?
Kwanza mimi nikwambie, Aziz Ki ni mchezaji bora. Katika usajili Yanga wamefanya bora kabisa ni wa Aziz Ki. Na wanaombeza Aziz Ki nafikiri ni ile hali ya ushindani na utani, na ikiwezekana wakati mwingine wivu wa kibinadamu. Lakini ukizungumzia Chama, Chama ni master. Na bahati nzuri Chama kwanza si mchezaji wa kumlinganisha na Aziz Ki. Kwa sababu gani? Ni mchezaji ambaye ameprove vitu vingi sana ambavyo Aziz Ki, kwa sababu ni mchezaji kinda, anatakiwa kuviprove hivyo vitu. Tumeona akipeleka Simba mara mbili kwenye robo finali ya mabingwa Afrika kwa mguu wake yeye, bao akiwafunga AS Vita hapa, bao akiwafunga Canary Devils hapa. Ni mchezaji ambaye amefanya vitu vingi tumeviona. Aziz Ki ni mchezaji bora ambaye mimi naamini naye akipata playing time kwa muda mrefu anaweza kaja akafanya haya aliyoyafanya Chama. Sasa unapofikia wakati unamlinganisha baba na mwanae au kaka na mdogo wake kwa kiwango kikubwa sana, kwa sio sawa sawa. Mfumo wa Yanga unamtumia vipi Aziz Ki, mfumo wa Simba unamtumia vipi Aziz Ki? Inategemea kila timu inafaidika vipi na wachezaji. Lakini tukienda kwa ujumla, Yanga inafaidika sana na AZIZ KI kwa muda mfupi tu ambao amecheza hapa. Tumeona kwamba AZIZ KI anakwenda kuwa mchezaji tegemeo na tegemeo zaidi. Kama hatakuwa labda top scorer, anaweza kuwa top assist kwa assist kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kama asipokuwa kwenye hivi vyote, atakuwa na msaada mkubwa sana. Tumeona kafanya vitu vikubwa yani katika muda mchache. Lakini nilisema hivi, wakati AZIZ KI anakuja hapa kuprove yeye ni bora kwa timu kama Simba haikuwa shida sana kwa timu kama Yanga, kwa sababu aliifunga Simba mara mbili na mpinzani mkubwa wa Yanga hapa ni Simba kwa maana ya kiwango. Ile defense ya Simba iliyokuwa inaongozwa na Inonga, yeye kafunga mara mbili, iliyokuwa inaongozwa na Aishi Manula, yeye kafunga mara mbili katika mechi mbili. Hakuna ubishi kwamba huyu mchezaji ni mzuri. Hata kama atashindwa kuanza vizuri, bado tulisema ni mchezaji mzuri, lakini bado ameanza vizuri, ameonyesha ubora. CHAMA, tunapaswa kuuliza ubora wa CHAMA. Sasa hawa ni wachezaji wawili ambao wana aina tofauti kabisa, ambao saa zingine hawawezi kufananishwa na hakuna ulazima wa kuwafananisha. Lakini huyu anayetafuta namba 10 bora sasa hivi baada ya mechi mbili, inawezekana sio amekula maharage ya wapi. Mimi nilikuwa nafikiri labda ungesubiri baada ya mechi 10 au baada ya mzunguko wa kwanza, takwimu zitatupa majibu. Kama unataka kulinganisha kwa kupitia takwimu, basi utapata majibu, lakini kama wanataka kulinganisha kwa sura na muonekano, basi wafanye sasa hivi.
Okay, swala la Joash ONYANGO, huyo raia wa Kenya ambaye hivi sasa anadaiwa kwamba hana furaha ndani ya Simba na anaomba kuondoka. Kwanza taarifa hizi ni za kweli, lakini pia unaona kwamba ni sahihi Joash ONYANGO kuondoka ikiwa ana nafasi kubwa na mchango wake ulionekana msimu uliopita ndani ya Simba?
Kwanza hizo za kama ni kweli au sio, mimi sijui, kwa sababu bahati nzuri mimi Simba ni kama wewe tu, mimi ni mwandishi wa habari na kazi yangu kufuatilia vitu. Lakini Joash ONYANGO ana nafasi kubwa sana ya kucheza Simba, ana nafasi kubwa ikiwezekana kuliko watu wanavyofikiria, kwa sababu Simba ina michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ina michuano ya ligi kuu Tanzania bara, ina michuano ya kimataifa ambayo tunaweza kawa Champions League au inawezekana ikawa Confederation Cup, hatujajua, si ndio? Kwa nini Joash ONYANGO akose nafasi ya kucheza? Kwa sababu Zoran Maki hawezi akawatumia madefender hao wawili muda wote. Hawezi akamtumia Ouattara, akamtumia na Inonga kwa muda wote. Kuna kuchoka, kuna kuumia, kuna saa zingine type ya timu unaokutana nayo mfumo ni tofauti. Kwa hiyo huyu mchezaji atacheza tu, lakini mimi huwezi kaniambia eti ONYANGO hajui kwamba kuna kugombea namba kwenye timu. Amegombea namba akiwa timu nyingine kabla hajaenda Gor Mahia, kagombea namba akiwa Gor Mahia, amegombea namba akiwa timu ya taifa ya Kenya. Na uwezo kaniambia mimi ONYANGO hajui kuna swala la bench. Mchezaji anayejua bench anajituma, siku na kocha kimpa anaonyesha nafasi. Lakini advantage nyingine ya ONYANGO, ONYANGO ni mchezaji tofauti na Ouattara, ONYANGO ni mchezaji tofauti na Inonga. Kwa hiyo kwa type yake ya kucheza kama savage defender, defender ambaye anafika mwilini, defender ambaye anakaba kwa nguvu, defender ambaye umeshaelewa, mpambanaji, ana nafasi kubwa sana ya kucheza. Kwa hiyo mimi wakati mwingine nikisikia maneno siamini kama kwa mechi 3 4 hizi eti ONYANGO anaweza kawa anataka kuondoka hana raha. Mimi siamini, na tuache kama anavyosema mara zote, time itazungumza.
Okay, swala la Simba kuwepo kule Sudan katika tournament ile ambayo Al Hilal waliwaalika Simba, waliwaalika Asante Kotoko. Juzi bwana, wakati Simba anaifunga Asante Kotoko, watu wengi waliita Asante Kotoko kibonde, wachezaji 9 key player wale hawapo, hawana taarifa ya mchezo huo. Yaani ni kama bonanza fulani ambalo halikupewa kipaumbele na Asante Kotoko na vitu vingine. Unaona kama kauli hizi labda zinaipelekea Simba ku lose focus?
Mimi naona Simba wana watu wengi sana wana akili nyingi, wana uzoefu kwenye mpira huu, na ndio maana ukiangalia kwenye hii miaka 10 tumeishi, timu imefanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa Tanzania ni Simba. Timu inajulikana Afrika au inafanya vizuri zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki wote kwa sasa ni Simba. Kwa hiyo haiwezekani wakatoka kwenye focus kwa vitu hivi vidogo vidogo. Hivi vitu vingine ni vya wivu. Unajua sisi binadamu tumeumbwa na wivu. Na ndio maana wanasema mtu ukikata chungwa, mara nyingi inakuwa na kipande kidogo na kikubwa. Ili wewe kujiondoa kwenye ile tabia ya uchoyo, au maana uwivu na yenyewe ni uchoyo, inabidi umpe mwenzako ile kipande kikubwa. Wewe jiulize mara ngapi umempa mwenzako kipande kikubwa. Mara nyingi unampa kadogo afu au ukiwa na kikubwa na kidogo unaanza kutafuna kile kikubwa kwanza ili usije ukaombwa kadogo ndio unamsubiri.
Tabia za Esther hizo.
Samsofe. Kwa hiyo haya yanatokea kwa wanadamu, ni kitu cha kawaida kabisa kusema mambo yote, lakini Asante Kotoko ya Ghana ni ya Ghana tu. Inawezekana ikawa sio kwenye kiwango kizuri, inawezekana ikawa vyovyote vile. Mimi nakumbuka hata Yanga wakati wanakuja kucheza na Vipers hapa, watu wakasema wanawezaje kuja kucheza na timu ya Uganda tu hapo? Kwani Uganda kuna nini, si ndio? Mwisho iliishia Vipers wameshinda, wameipigia Yanga soka safi. Na wote tukakubali kwamba kumbe Uganda kuna timu nzuri inaweza ikafanya vizuri. Kwa hiyo tuache dharau ya namna hiyo. Yanga Simba wamekwenda kucheza na timu ya Ghana, wamefanikiwa kuifunga, na hii ndio tabia. Timu ya Tanzania ikishinda, hiyo timu haifai. Mimi naamini Yanga wangewafunga Vipers hapa. Labda mechi imeisha Vipers Yanga 3, Vipers moja, ungesikia kwamba Yanga wamealika timu gani kibonde, lakini kwa sababu wamefungwa ndio unasema hii timu ni bora. Simba kwa sababu wamemfunga Asante Kotoko, watu wanasema hiyo timu sio bora. Ni bora, hauwezi kulinganisha na Nshike Nshike FC ambao utafanya nao majaribio hapa, tofauti na timu ya Ghana. Kwa hiyo Simba wamepata kitu, wamejifunza kitu, na hata kama wameshinda wameongeza morali, na nafikiri ni jambo zuri tofauti na wangekuwa wamekaa hapa tu.
Kwani kuna timu inafanya mazoezi na Nshike Nshike?
Nyingi.
Kama
Majina kesho tutayataja, lakini najua zipo kwa sababu timu za na timu za hapa hapa. Kama timu haijasafiri maana yake mazoezi inafanya na timu ya hapa. Sasa anayefanya mazoezi na timu ya hapa na anayefanya mazoezi na timu imetoka Ghana, tena timu kubwa kihistoria Afrika, nani atakuwa amefaidika zaidi? Atakuwa amefaidika yule na anacheza kwenye uwanja wa nyumbani. Na nafikiri ni wakumbushe watazamaji wa Global TV Online kwamba wanapokuwa wanaangalia zile mechi ambao Simba leo tena kucheza na Hilal, si ndio? Wauangalie na ule uwanja. Mimi nimepata bahati ya kufanya interview pale kipindi kile Thomas Ulimwengu akicheza Khartoum akiwa Sudani pale Omdurman. Mimi nimeenda pale, nimetembelea uwanja, nimefanya interview na nikaangalia mechi ya dabi kati ya Al Hilal na Al Hilal na Al Merrikh. Bao la pekee la Al Hilal siku lilifungwa na namkumbuka Shiboub ndo alifunga siku bao pekee. Sasa wauangalie uwanja ile Al Hilal, ule ni uwanja wake. Ni uwanja kama vile ambavyo leo tunalia kila siku Yanga na Simba hawana uwanja. Leo Yanga hata uwanja wa mazoezi hawana. Mabingwa unbeaten, lakini uwanja wa mazoezi hawana. Na mtu amwambie mnaona aibu, waambie wanatia aibu. Simba wamefanikiwa, wameweza kufuata uwanja wa mazoezi. Lakini na wenyewe hawana uwanja wao. Al Hilal Omdurman wana uwanja wao. Ukitembea kama kilomita 2 kutoka pale, kuna uwanja mwingine wa Al Merrikh ambao una rangi nyekundu na njano zimewekwa pale. Hawa wote wanamiliki uwanja. Simba na Yanga kwa nini wanashindwa? Waambieni ukweli kwamba waache zile porojo, waache zile hadithi, waache kuamini kushinda kwa muda mfupi tu halafu hakuna maendeleo. Na wanaoharibu zaidi ni wale makomando, kuwasifia viongozi ambao bado hawafanyi kitu. Yanga sasa hivi wanapaswa kuwa na uwanja wa mazoezi, na baada ya pale timu ziangalie kuona viwanja vyao kama ambavyo unaona uwanja wa Al Hilal tunaushuhudia, uwanja mkubwa na unaonekana.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa Young Africans sasa kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya mazoezi Avic, lakini pia wamekuwa wakisema kwamba wao wako bora kule Avic zaidi ya kwenda nje, lakini pia michuano ya kimataifa isije ikatokea yale ya msimu uliopita.
Mi Yanga nawaamini kwa wanavyosema wako bora Avic, kwa sababu kama niliona wakati ule wanataka kuanza pre-season baada ya kushindwa kwenda Uturuki, waliongeza vifaa kwenye gym yao. Nafikiri waliangalia mahitaji ya kocha. Unajua hata unaposafiri Ulaya au unasafiri sehemu nyingine kwenda kufanya mazoezi, huwa kuna mambo kama matatu. Moja, kuna swala la kibiashara. Tunaona Real Madrid, Chelsea, sijui Manchester wanasafiri kwenda Marekani au wanasafiri kwenda Far East. Kwa lengo linakuwa kwenda kujitangaza kibiashara na kupata mashabiki zaidi, baadaye wauze jezi na kufanya biashara zao. Lakini pili huwa ni kuwaondoa wachezaji kwenye mazingira walioyazoea. Lakini tatu huwa ni kwenda kucheza na timu tofauti tofauti, kupata ile ladha tofauti, sio mazoezi mkafanyia pale nyumbani. Sasa safari hii Yanga sijajua ulikuwa ni plani yao au ulikuwa ni upungufu wa kifedha, lakini unapobaki nyumbani bado swala la kama timu utakosa hiyo issue ya kibiashara, utakosa hiyo issue ya kuwaondoa wachezaji kuishi sehemu walioizoea, maana wanaweza kaichoka kwa muda mrefu zaidi. Lakini kwenye swala la mazoezi unaweza kufanya mazoezi kama yale ambayo ungeyafanya Ulaya, kwa sababu kama wana uwanja mzuri, wana gym nzuri, makocha ni wale wale, wana chakula kizuri, kwa maana nutritionist wale wanawaelekeza wale nini na nini, wanaweza wakafanya mazoezi mazuri. Tumeona Yanga imefanya mazoezi kwetu Kigamboni, Simba ikafanya mazoezi Uturuki, ikafungwa Simba na Yanga, si ndio? Kwa maana yake Yanga walijiandaa vizuri, wafanya Misri wamefungwa, si ndio? Lakini bado mimi naamini kabisa Yanga wanaweza wakajiandaa vizuri na wakafanya vizuri, na Mungu ni mwema kwa Tanzania. Yanga imefanikiwa kupata kuanza na kibonde, si ndio bwana? Na taarifa nilizozipata mimi nilikuwa naongea na mtu mmoja kutoka Sudani Kusini, ameniambia mechi zote zitachezwa hapa. Na ndio alikuwa ameishauri ile timu, kwa sababu ile timu itaka ipeleke mechi Khartoum. Wakamwambia muende Khartoum na distance ile ya kusafiri ni fupi sana. Kwa bora mechi zote zicheze hapa. Kwa hiyo ni advantage kwa Yanga, kwa sababu ukiangalia toka Nabi amekuwa nayo haijashinda mechi yote ya kimataifa, hata za kirafiki, either sare au imepoteza. Kwa sababu wataanza na timu ambayo sio ngumu sana, kwanza hawatakiwi kuidharau. Wanatakiwa waichukulie serious. Ikiwezekana Yanga hata kama kuipiga saba wapige mule mule kina Mayele ndio wapatie mabao ya Champions League mule. Ikiwezekana kuwapiga saba watu wapige hat-trick zao mule kama inawezekana. Na ikiwezekana magoli bora wafunge mule mule. Halafu baada ya pale sasa mechi inayofuatia kwa Yanga itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu itakuwa kati ya Al Hilal au St George's. Sasa katika timu hizo tukipima kwenye ubora, Yanga pale ndio atakuwa anakwenda kuanza Champions League sasa. Kwa maana yake lazima wajipange kuanzia sasa kujiandaa kwenda kule. Mimi ungeniambia wazo langu au hamu yangu ni kuona timu za Tanzania zinafika kwenye hatua ya makundi zote, Zilizo kwenye Champions League kwa maana ya Simba na Yanga, zilizo kwenye shirikisho kwa maana ya Azam na Geita. Zikishaingia kwenye hatua ya makundi, sasa baada ya pale tutawachia wenyewe waendelee kufanya nini. Kwa hiyo kama ni dua zetu sisi, ombi kwanza kwa Mwenyezi Mungu wafike kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo na wao wapambane hadi waingie kwenye hatua ya makundi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Saleh Ali Jembe na amemaliza kuwaombea dua timu zote nne ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, nikimaanisha CAF Champions League, lakini pia Confederation ambapo Azam na Geita wanawakilisha kule katika upande huo wa shirikisho. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Gasto Dio Life of Sofe. Kwa heri.